Julius Masinde ambaye tunakuwa naye kila siku ya Jumaa na Ijumaa kwenye hali ya taifa kwenye West TV Staftahi. Lakini kwa manufaa ya wale wageni ambao wamejiunga nasi kwa mara ya kwanza, nimpe nafasi ajitambulishe kamili, alafu tuangazie maswala 1, 2, 3 kwenye hali ya taifa kwenye West TV Staftahi. Karibu sana.
Asante. Kwa wale ambao hatujaweza kukutana, kwa majina ni Julius Masinde, nikiwa mkazi wa kaunti ya Bungoma, mwanasiasa katika eneo hili la Bungoma, magharibi ya Kenya na taifa nzima kwa ujumla. Na natumai ya kwamba watazamaji wetu wako katika hali nzuri ya afya, ili tukaweze kuangalia kwa pamoja jinsi taifa linavyosonga mbele.
Naam, karibu sana. Tunaamini kwamba pia nawe upande wa pili uko salama tangu tulipokuwa hapa siku ya Ijumaa, tena tumeweza kufanikiwa kujumuika leo kwenye West TV Staftahi.
Niko salama salmini, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na weekend ilianza na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kwa ndugu zetu Waislamu tunazidi kuwatakia saumu na mwezi mtukufu wa Ramadhani wenye heri na fanaka. Na hapo Jumanne pia, Jumatano, siku ya kesho, Wakristo vile vile watakuwa wakianza mfungo wa wao wa kila mwaka Kwaresma, haswa kwa wale Wakristo wa Katoliki na Waanglikana ambao huweza kufuatilia zile kalenda za Ukristo.
Kipindi cha Kwaresma Wakatoliki.
Kwa hivyo pia tunawatakia kila laheri katika wakati huu tunapoanza mwezi wa Kwaresma.
Naam, shukran. Ni jambo la muhimu pia, manake dini ni nguzo muhimu katika taifa na imani pia inatupa nafasi ya kuweza kudumisha maadili katika jamii. Japo moja kwa moja tuweze kuzungumza. Amezungumza hiyo jana mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kwamba Wakenya wazidi kuwa na subira na kuipatia serikali muda wa kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo ilianzishwa. Lakini kiukweli Wakenya wanasema kwamba hawajashuhudia mradi ambao umekuwa unatekelezwa na kukamilishwa. Miradi imekuwa inaanzishwa na kuanzishwa na kuanzishwa na hakuna mradi ambao umekamilishwa. Na hata kama wanasema kwamba Wakenya wawe na subira na kumpa ama kuipa serikali ya Kenya Kwanza nafasi ya kutekeleza miradi ya maendeleo, ni miradi ipi ambayo inazungumziwa? Kwa sababu Wakenya wanazungumza kuhusu mamlaka ya afya ya kijamii SHA ina tatizo. Wanazungumza kuhusu masuala mengi tu ambayo Wakenya wanahisi kama inawarejesha nyuma katika hali ya maisha.
Nafikiri jinsi wanavyosemwa ya kwamba to whom much is given much is expected. Nafikiri serikali ya Mheshimiwa William Ruto ilifanya ile tunaita overpromising wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na kwa hivyo hata ingawa kunaweza kuwa na hatua zinazozidi kupigwa katika utekelezaji wa baadhi ya ahadi zile, lakini kwa sababu zilikuwa chungu nzima, basi hata zikifanyika kidogo hazionekani ni kama zinafanyika. Kumekuwa na tashwishi jinsi unavyosema katika idara ya afya, na jana tukashuhudia mafichuzi makubwa sana katika bunge la kitaifa ya kwamba ile mamlaka inayosimamia huduma ya afya ya SHA nchini haimilikiwi na serikali, na kwamba mmiliki au wamiliki wa ile kampuni wanazoa katika pesa tunazolipa 2.5% ya kila pesa tunazolipa. Na kulingana na mhasibu mkuu wa serikali Nancy Gathungu ni kwamba katika kipindi cha miaka 10 mradi ule wa SHA utawazolea wamiliki wa kampuni ile takriban shilingi bilioni 111. Hiyo ni kumaanisha kila mwaka shilingi bilioni 11 zinaenda katika ile kuhifadhi au administration ya SHA. Swali ambalo tutajiuliza kama Wakenya ni je, ikiwa bilioni 11 kila mwaka zinatumika in fund administration, ni hela ngapi zinazoenda katika matibabu?
Ni hela ngapi ambazo zinaenda kumhudumia yule mwananchi wa chini ambaye Rais William Ruto anasema ya kwamba anatoa shilingi 50,000 kila mwezi kwa sababu yake? Ikiwa 2.5% ya pesa anazotozwa Mheshimiwa Rais kwa SHA kila mwezi zinaenda katika kampuni ya umiliki wa SHA. Je, mwananchi asiyejiweza, mama mboga asiyejiweza, yule bodaboda ambaye haezi jilipia shilingi 300, 500 kila mwezi atahudumiwa lini? Kwa sababu mradi ule ni mradi wa serikali na ulihitaji kusimamiwa na kuhifadhiwa na serikali ya taifa la Kenya. Vile vile mhasibu mkuu kasema ya kwamba hela zile haziendi katika hazina kuu ya kitaifa, kwa sababu ziko na mahali ambapo zinahifadhiwa. Je, usalama wa hela zile unahakikishiwa aje Wakenya ambao wanatoa ushuru wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya afya inaimarishwa nchini? Nafikiri changamoto hizi ndizo baadhi ya mambo ambazo pengine imeelekea kuwa na migomo, kuwa na tashwishi kwa wahudumu wa afya, kwa sababu mtindo unaotumika katika kumanage ile system ya SHA hauwezi kuwafanya wahudumu wa afya au wamiliki wa vituo vya afya wawe katika nafasi nzuri ya kupewa malipo yao kwa muda unaofaa. Kwa hivyo ninafikiri ya kwamba ijapokuwa suala nzima la kufanya mabadiliko na kuhakikisha ya kwamba huduma za afya zimemfikia mwananchi wa kawaida pengine zitaathirika kwa sababu ya wale ambao wamejiweka kipaumbele. Na nafikiri ya kwamba Mheshimiwa Rais alituahidi ya kwamba atadili na wale wanaitwa kwa kimombo cartels. Nafikiri wale cartels katika idara ya afya badala ya kuondolewa wameongezeka na wamekuwa jinamizi kubwa ambalo kuliondoa itagharimu mwananchi wa Kenya gharama kubwa sana. Na ni wakati ambapo serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ifikishe kikomo mambo haya na kuhakikisha kwamba huduma zinamfikia mwananchi wa kawaida. Miradi gani ambayo serikali inatekeleza mingine? Nafikiri nilivyosema, ukiangalia uzinduzi umefanyika wa miradi mingi, lakini ile progress, zile hatua za moja kwa moja kuonyesha kwamba miradi iliyozinduliwa inafanyika ndio inakosekana. Na nafikiri kwa sasa kikomo kifike kwa uzinduzi wa miradi mipya. Serikali izingatie kuhakikisha miradi waliozindua kati ya mwaka 2022 na mwezi huu au mwezi wa pili mwaka 2025 imekamilika kabla ya kuanzisha uzinduzi wa miradi ingine. Ikiwa ni miradi ya ujenzi wa masoko tunavyoshuhudia katika maeneo yote anayotembelea Rais wa Jamhuri, wacha miradi ile ikamilike kwanza kabla ya rais kuweza kuzindua miradi ingine. Ikiwa ni miradi ya barabara, zile barabara ambazo zilikuwa zinajengwa kabla ya kung'atuka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na zile ambazo ameanzisha Mheshimiwa William Ruto zikaweze kutekelezwa kikamilifu kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao kabla ya kuzinduliwa kwa miradi mingine. La sivyo tutakuwa tunafanya kazi ya kuzindua miradi ambayo haikamiliki. Kwa hivyo kwa sasa mimi nafikiri ya kwamba ni wakati mzuri wa rais kuzingatia kwamba miradi aliyoianzisha, ikiwa ni miradi ya ujenzi wa nyumba ya bei nafuu, alituahidi ya kwamba kila mwaka kutakuwa kijengwa nyumba takriban 250,000. Nikimsikiza kwa hotuba yake mwezi mmoja uliopita, ni kwamba kufikia sasa tuna takriban nyumba 116,000 ambazo zinajengwa au 160 ambazo zinajengwa. Kama uzinduzi wa miradi mingine itakwamisha ile ambayo inaendelea, Mheshimiwa Rais, wachana na uzinduzi wa nyumba zingine, wacha tukamilishe zile nyumba 160,000 ambazo kwa sasa zinajengwa, nyumba zile zikaweze kupewa umiliki wa umma, wananchi wakaweze kupata mahali pa kuishi, kisha tukazindue nyumba zingine baada ya zile kuweza kukamilika.
Naam, ukizungumza kuhusu swala la makazi ya bei nafuu ambao ni mradi wa serikali ulianzishwa na unaendelea katika baadhi ya maeneo sawa na maeneo ya kiviwanda, lakini pia kumetokea na Ule ukinzani, kwa sababu Wakenya pia hawaelewi hii makazi ya bei nafuu, nyumba za bei nafuu ambayo ni mradi wa serikali inaendelea kujengwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wakati Wakenya walisikia kwamba hii ni nyumba ya bei nafuu ambayo inatarajia kuweza kukabili ukosefu wa nyumba, kwamba Mkenya anakatwa yale makato alafu nyumba zinajengwa, atakuwa anapata nyumba kama Mkenya.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tukapata taarifa nyingine tofauti kwamba hii si savings za Mkenya, ila ni sehemu ya ushuru tu ambayo inakatwa kutoka kwa Mkenya, nyumba ijengwe, kisha baadaye wewe kama Mkenya utaweza kununua ile nyumba.
Ndio, ingelikuwa tuseme ya kwamba ile, nafikiri mahali hapo ndipo kulikuwa na ukanganyifu kidogo, kwa sababu ingelikuwa tuseme ya kwamba ushuru wanaotozwa mwananchi au mfanyikazi wa serikali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba takriban 1.5% itaweza kumwezesha yeye kupata nyumba katika kipindi cha miaka miwili mitatu, itakuwa ni uongo. Kwa hivyo huenda ikawa kama wananchi, serikali haikuchukua jukumu la kuelimisha wananchi kwa njia inayofaa. Na hiyo ndio sababu unaona ya kwamba kuna malalamishi mengi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ushuru wa 1.5% hata ikiwa ungefanywa 5% haungemwezesha mwananchi wa kawaida kuweza au mfanyikazi wa serikali kuweza kumiliki nyumba baada ya takriban miaka miwili. Kwa hivyo serikali imesema ya kwamba katika mpango ambao imetoa ni kwamba utakuwa unalipa kama ile tunasema rental fee au ada ya upangishaji nyumba kwa kipindi cha kati ya miaka 10 na miaka 20 ili uweze kumiliki ile nyumba kirasmi. Tofauti tu ni kwamba ile pesa ambayo ungelipa kama wewe mfanyikazi, kwa mfano mfanyikazi wa umma katika nyumba za kibinafsi, ungelipa zile ada, lakini bado nyumba ingekuwa yako. Lakini ukilipa hizi ada kulingana na maelekezo tuliyokuwa tunapewa na waziri wa mashamba na ujenzi, ni kwamba baada ya takriban miaka 20 utaweza kumiliki nyumba ile. Ni kwamba tu Mwenyezi Mungu atujalie kwamba ukiishi kwa ile nyumba utaishi kwa hiyo miaka 20 na uwe katika nafasi ya kuimiliki. Ni program ambayo pengine itakuwa na changamoto kwa sababu ya ule muda mrefu ili kuweza kuona faida yake, kwa sababu katika kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 10 hauoni faida ya kwa sababu gani unatozwa ushuru au kwa sababu gani unalipa hii ada. Pengine baada ya hiyo miaka 20 uone faida yake. Ni jambo ambalo pengine si la kuvutia sana machoni pa wananchi, lakini ni njia ambayo inaiwezesha serikali kuweza kuhakikisha kwamba maeneo haswa yaliyo na miundo misingi duni, haswa ile maeneo ya mabanda yameweza kuimarishwa na kuweza kuhakikisha kwamba kama taifa tuko katika hali njema, ukizingatia makazi ya watu. Kwa hivyo serikali kwa ulegevu wake haikuwaelimisha wananchi ipasavyo, na pengine ndio kwa sababu changamoto hizi zinashuhudiwa ya kwamba inakuwa vigumu sana kwa yule mfanyikazi wa serikali kuweza kujitolea ili kuhakikisha ya kwamba maisha yake na ya mwananchi mwingine yanaimarika katika siku za usoni, sio kesho wala kesho kutwa, lakini katika siku za baadaye.
Naam, ni cha msingi kwamba maisha yataimarika katika siku za baadaye. Kwa mfano Mkenya huyu ambaye atapata nyumba hiyo ya bei nafuu na aweze kupata neema ya kuishi miaka 20 ili aweze kumiliki hii nyumba.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa niruhusu nitumie mfano kama wewe Bwana Julius, wewe ni mkazi wa Bungoma, japo kwamba biashara na mambo ya siasa unayafanya katika maeneo tofauti ya taifa.
Ndio.
Lakini sasa umepata ile neema ya kuishi kipindi cha miaka 20, umepewa nyumba.
Ndio. Ndio.
Na pengine ile nyumba ambayo umepewa, pengine umekuwa kiongozi, alafu umepata makazi kule Mombasa ama pengine Nairobi.
Ndio. Ndio.
Umeishi kule for 20 years, umepewa nyumba kule kule, lakini kule si makazi rasmi, ni makazi rasmi kwako kwa sababu umepewa nyumba na serikali na umeweza kuilipia for 20 years.
Ndio. Ndio.
Lakini unahitaji kuja kuishi labda ancestral land ambayo ni Bungoma. What happens? Unafaidi namna gani na ile nyumba?
Nafikiri kama utakuwa umekamilisha kipindi cha miaka 20 una uwezo wa kumuuzia mwingine kwa ile gharama ambayo umeweza kuilipa kwa serikali, ama Katika ile bei ambayo mnaweza kubaliana naye. Kwa hivyo sidhani kama uhamisho wa mtu unaweza kuwa kigezo, kwa sababu haswa wale wafanyikazi wa serikali huenda ukawa mahali kwa kipindi cha miaka 2 na unahamishwa. Pengine ile application ulikuwa umefanya ya nyumba katika maeneo ya Lang'ata kule Nairobi, lakini baada ya miaka 2 ukahamishiwa kwenda mji wa Garissa. Ile nyumba utakuwa ushaimiliki, ushaanza kuimiliki, utaendelea kuilipia mpaka wakati utakapokamilisha. Pengine unaweza kupata mtu mwingine akaendelea kukaa pale ili akakulipa ile ada, lakini umiliki hautabadilisha kwa sababu umehamishwa.
Naam.
Ndio.
Okay, tuzungumze kidogo kuhusu suala la ajira. Kuna yule kiongozi ambaye alikuwa anazungumza kutoka kule Trans Nzoia akasema kwamba suala la ajira nchini limechangia pakubwa kutotatuliwa kwa ukosefu wa ajira kwa vijana, kwa sababu ya watu ambao wameajiriwa kwa mfano katika taasisi mbalimbali na hasa katika serikali.
Ndio.
Mtu anafanya kazi hadi afikishe miaka 60, kisha akimaliza miaka 60 amefika retirement age, ana retire, alafu tena anapewa eti kuna ile labda bonus ama anapewa kazi nyingine kwa sababu ya tajriba ambayo ako nayo.
Ndio. Ndio.
Lakini kulingana na yule kiongozi alikuwa anapendekeza kwamba angalau hata hii miaka pengine kungewasilishwa mswada katika bunge kwamba hii miaka ipunguzwe from 60 years to 50 years, ili huyu mtu akifika 50 years aende nyumbani akae na familia.
Ipunguzwe. Ndio. Ndio. Nafikiri wakati wa Mheshimiwa Mwai Kibaki kulikuwa na pendekezo ya kupunguza miaka ile mpaka 55 ili kuwaruhusu ile generation ambayo pengine kile kikosi ambacho kinatokea vyuo vikuu na ambao wanafuzu kila mwaka kuweza kuwa katika nafasi nzuri ya kupata ajira bila ya kukaa sana. Lakini nafikiri wakati fulani kukawa na pingamizi na ilivyosonga mbele, basi serikali ikalegea kidogo katika kuweza kuhakikisha kwamba amri ile imetekelezwa. Na ni jambo la kusikitisha kwamba baada ya miaka 60 ambapo natumai ya kwamba kabla ya miaka ile kuweza kuzingatiwa na kuwekwa kama miaka rasmi ya kuweza kustaafu, ikiwa ni taifa la Kenya na katika mikataba ya kimataifa, kulikuwa na uzingatifu fulani ya kwamba pengine baada ya miaka 60 zile nguvu za kuweza kufanya kazi kwa kiwango fulani zimeweza kudidimia, basi mtu anahitaji mwili wa mwanadamu unahitaji kupunguziwa majukumu ili kuweza kumruhusu yule mfanyikazi kuwa katika hali nzuri ya afya. Na sijui ni kwa sababu gani haswa kama Wakenya tutakuwa na ile tabia kwamba umefika umri wa kuweza kustaafu, badala ukawape ruhusa wanao na wengine wakaweza kuchukua ile nafasi yako, basi unazidi kusalia katika ile nafasi kwa sababu zako za kibinafsi. Ni wakati ambapo serikali inafaa kuhakikisha kwamba amri hii inatekelezwa. Ikiwa kushusha miaka ile kwenda miaka 55 au 50 jinsi unavyo pendekeza imekuwa vigumu, basi serikali ihakikishe ya kwamba mtu anapohitimu miaka ya kustaafu miaka 60 akaweze kustaafu bila kuongeza hata siku moja. Na wakati anapostaafu, kwa sababu serikali ina database ya wafanyikazi wote, wanajua ni watu wangapi watakaostaafu lini na wapi. Anapoenda katika ile inaitwa terminal leave, serikali ikaweze kufanya advertisement ya zile nafasi ili kuwaruhusu Wakenya ambao wamehitimu, ijapokuwa pengine wako katika umri mdogo na wenye nguvu za kufanya kazi, wakaweze kuchukua zile nafasi, kwa sababu tunaona ya kwamba pengine maendeleo yetu kama taifa hayashuhudiwi kwa haraka, kwa sababu tumezidi kuwaweka ofisini watu ambao nguvu zao za kuweza kutekeleza majukumu rasmi ya serikali yameweza kupungua. Vile vile nafikiri ni wakati ambapo viongozi wa kitaifa wanafaa kuchaguliwa kuzingatia miaka na nguvu walizo nazo kufanya kazi. Tumezoea kuchagua watu ambao pengine wanastaafu katika shughuli za umma kuwa viongozi. Ni wakati mgani ambao watakuwa na zile nguvu zinazohitajika kuwafanyia wananchi kazi? Ni wakati ambapo kama taifa hata sheria za uchaguzi zikaweze kuzingatia kwamba wale ambao wako katika ile tunaita working force, katika ile working age, walio na nguvu ndio waweze kupewa nafasi za kuongoza sekta fulani katika jamii.
Na nafikiri hili litasaidia kama taifa ili kuhakikisha ya kwamba ile gap ambayo iko ya vijana kupata ajira imeweza kupunguzwa.
Naam, japo kuna baadhi wanaunga kwamba ni sawa, kwamba kukiwa na pendekezo kwamba ile miaka ipunguzwe inaweza kuwa ni jambo la busara, kwamba itasaidia baadhi ya Wakenya ambao ni vijana ulivyosema kupata nafasi za ajira.
Ndio.
Lakini kuna Mkenya anauliza kwamba kwa mfano yeye ni mwalimu, amefanya taaluma ya ualimu na amekaa, ameajiriwa akiwa na miaka 38 ama 44.
Ndio. Ndio. 40. Ndio.
Kwa hivyo wanahisi kama kule kupunguzwa miaka pia kutakuwa ni kuwanyanyasa. Alafu unajua tabia wa Kenya sisi wengi tunaficha miaka, tunadanganya.
Ndio.
Ukikuta Mkenya, mimi miaka yangu mimi kama Winnie Wanyonyi na miaka iliyo kwenye kitambulisho changu cha kitaifa haiendani.
Na vitambulisho hivi vya kitaifa vinatolewa na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo ikiwa udanganyifu ulifanywa wakati wa upeanaji wa kitambulisho kile, makosa si ya aliyepewa pekee, ni pamoja na serikali ya kitaifa. Itabidi kwa wakati ule serikali ya kitaifa ikaweze kubeba msalaba au majukumu ya kugharamia miaka iliyodanganywa katika cheti cha kitaifa, kwa sababu hao ndio wenye kile cheti. Ikiwa wataruhusu mtu akaweze kusema uongo, basi wajukumike kwa kuruhusu uongo ukafanyike. Wamruhusu mtu yule akafanye kazi mpaka miaka yake iliyotambulika kirasmi na serikali ikaweze kukamilika, kisha akaweze kustaafu. Na unavyosema, pengine wakati mwingine inachukua muda mrefu sana kwa mtu kuweza kupata ajira. Amemaliza masomo yake takriban na miaka 25, lakini anasalia kutafuta ajira kwa miaka 10 au miaka 15. Anaajiriwa katika miaka ya 35 mpaka 40. Miaka 20 kwangu mimi pia ikiwa ni miaka ya kujituma kufanya kazi, na mtu azingatie kwamba katika miaka hii 20 ameweza kufanya savings za kutosha, bado ni muda mwafaka wa kuweza kung'atuka baada ya miaka 60 na kuweza kufanya shughuli zingine za kibinafsi.
Naam, kwamba pia itakuwa ni wakati mzuri ama ni nafasi nzuri.
Ndio, kwa sababu hata ukiangalia muhula wa serikali ni miaka 5. Kwa hivyo kama tunatarajia serikali na viongozi ambao wamechaguliwa kwa miaka 5 kuwa wamekamilisha kazi yao kwa miaka 5, mbona wale wafanyikazi wengine wa umma wasiweze kukamilisha shughuli zao na kuweza kujikimu baada ya kuhudumia taifa kwa zaidi ya shilingi ya miongo miwili?
Naam, muhimu sana kwa sababu pia inafaa kwamba wale wa Kenya basi wapate nafasi, hasa vijana ambao wameenda shule. Lakini unavyosema vijana pia pengine ule uzoefu, ile ujuzi, yale maarifa ambayo yanahitajika kazini pia.
Ndio. Je, watapata wapi ule uzoefu ikiwa hawapewi nafasi ya kufanya kazi? Ndio, kwa sababu katika utumishi wa umma kuna zile tunaita grades. Unaanzia mahali fulani inaitwa entry grade, baada ya miaka 3 4 unapandishwa kwenda ngazi nyingine. Vile vile katika kipindi cha miaka 10 20 mtu atakuwa amepanda karibu ngazi 5 6, kutegemea tajriba yake, uzoefu wake, pamoja na matokeo anayofanya kazini na vile vile kiwango cha masomo yake. Kwa hivyo mimi sioni kama hiyo itaweza kuwa kigezo kwamba wale wanapostaafu katika ngazi za juu, pengine amefika job group R amestaafu, yule ambaye anaingia ataingia kwa kiwango cha kuanza, hata kuwa katika job group R. Inamaanisha kwamba yule ambaye alikuwa pengine katika job group P ama job group M na wengine watakuwa wanazidi kupanda ngazi ili kuweza kujaza ile nafasi iliyowachwa wazi. Sio kwamba mtu atatoka moja kwa moja kutoka nje na kuweza kufika ngazi ya juu. Kuna ile nafasi ambayo imewekwa ya kupanda ngazi.
Naam, bila shaka tukiacha hilo tuzungumze kidogo. Wajua amekuwa anazungumza kuhusu masuala mengi tu katika chama cha ODM, anaitwa Edwin Sifuna.
Ndio.
Na nimemsikia kiongozi pia akizungumza, Junet Mohamed alizungumza akamwambia kwamba kama Sifuna anapenda kutetea maslahi ya Wakenya basi anafaa kujiondoa, yes, ajitoe kwenye chama cha ODM.
Ndio. Anzisha NGO. Ndio.
Sijui hiyo usemi wa kiongozi katika chama unaashiria nini kwa Wakenya? Manake vyama vya kisiasa vipo pale kutupa viongozi ili viongozi washughulikie maslahi ya Wakenya. Kwa hivyo ukimsikia kiongozi anaambia mwenzake kwamba kama angependa kutetea Wakenya afungue ile NGO, inaashiria kitu kikubwa.
Nafikiri nilimnukuu Junet Mohamed kwa umakini sana. Junet Mohamed alisema ya kwamba kama chama cha ODM au chama chochote cha kisiasa kinabuniwa kwa msingi mmoja kuu, ya kwamba kiweze kuchukua mamlaka ya uongozi wa taifa.
Katika kuchukua mamlaka ya uongozi wa taifa, basi chama kile kina majukumu ya kutetea maslahi ya wananchi, kuhakikisha ya kwamba wanapata afya njema na mambo mengine ambayo yanatokana na utendaji kazi wa serikali. Na ndiyo maana yeye akasema ya kwamba kama kuna wale ambao wanafikiri ya kwamba kazi ya chama cha ODM ni kutetea wananchi peke yake bila ya kuchukua mamlaka, basi wako wamekosea. Nafikiri huo ndio ulikuwa usemi wake Junet Mohamed. Na jinsi unavyosema ilikuwa inaonekana ni kama, kwa sababu hakumtaja moja kwa moja Mheshimiwa Edwin Sifuna, lakini ilikuwa inaonekana ni kama ni jibu la moja kwa moja kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Junet Mohamed ni kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, kiongozi wa wachache katika bunge la taifa, na mrengo wa wachache unaongozwa na chama cha ODM. Kwa hivyo, lakini ukiangalia kwa umakini sana, semi zinazotolewa na Mheshimiwa Junet Mohamed huwa zinaashiria kiwango fulani. Wale ndio wale wandani wa karibu wa Mheshimiwa Raila Odinga ambao huwatumia kutest ile tunaita kutest waters, kujaribu maji. Je, maji haya yana undani gani? Mheshimiwa Junet Mohamed ni mmoja wa wale ambao hutumika kufanya vile. Na fikiri mwingine alikuwepo waziri wa sasa wa fedha John Mbadi, lakini kwa sasa kwa sababu ni waziri hawezi tumika kufanya vile. Lakini vile vile tumeona Mheshimiwa Opiyo Wandayi akiwa katika hafla kule kaunti ya Siaya akisema ya kwamba sisi tuko serikalini, wewe kama uko na mrengo tofauti na ule ambao tuko katika serikali, basi uko katika mrengo ambao si sawa. Pengine ni vidokezo ambazo tunaona tu kutoka kwa wandani wa karibu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Walipokuwepo ikulu ya Mombasa, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwepo pale na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa Abdul Somad Nasir pamoja na waziri Ali Hassan Joho. Lakini vile vile kulishuhudiwa wandani wa karibu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Junet Mohamed alikuwepo katika kikao kile, na vile vile wakili na mshauri wa kisheria wa Mheshimiwa Raila Odinga Paul Mwangi alionekana akiwepo katika kikao kile. Katika kikao ambacho Mheshimiwa Junet Mohamed na Paul Mwangi wanaonekana, basi ni kikao ambacho mikataba haswa anapokuwepo Paul Mwangi, kikao ambacho mikataba huandikwa au hurekodiwa rasmi. Kwa hivyo kulingana na mimi nafikiri mashauriano anayofanya Mheshimiwa Raila Odinga ni ya kuhakikisha tu ya kwamba ule mkataba aliofikia na Mheshimiwa Rais umekubalika katika umma. Hataki ile tunaita backlash, ndio maana ameenda kwa wananchi. Lakini kulingana na mimi mkataba uko tayari.
Tayari kuna maamuzi yashafanywa.
Kuna maamuzi yameshafanywa. Ile ambayo anafanya ni kujaribu kuyafanya maamuzi yaingiane na hisia za wanachama wa chama cha ODM, au vile vile kwa sababu mikutano hii si ya umma, inafanyika faragani. Ile ambayo tunaambiwa katika ile press conferences ni kwamba leo nimeshauriana na wakazi au wanachama wa ODM kaunti ya Mombasa au kaunti ya Kilifi na wamenipea ruhusa niendelee kushauriana. Yale ambayo wanashauriana hatuambiwi ni maneno gani yaliyoongelewa huko. Kwa hivyo nafikiri Mheshimiwa Raila Odinga anachukua wakati wake kuwaelezea wanachama wa ODM ya kwamba nimeamua kujiunga na serikali. Nasema tu kwa mfano, kwa sababu hajatangaza, nimeamua kujiunga na serikali na nimeona ya kwamba nikiwa nje hatuwezi lazimisha mambo haya kufanyika. Lakini akipeana pengine mifano, nilipokuwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki tuliweza kuungana na serikali na tukaweza kusaidia Kenya kupata katiba mpya. Tulipokuwa na Mheshimiwa pengine Uhuru Kenyatta tuliweza kuungana na serikali na tukaisaidia Kenya katika kurejesha amani na pengine kuleta maendeleo fulani na fulani. Kwa hivyo nafikiri Mheshimiwa Raila Odinga anatumia zile fursa kuwaelezea wanachama wa ODM kile ambacho watafaidika nacho kwa yeye kujiunga na serikali.
Naam, wajua hilo ndio swala ambalo pia Wakenya baadhi yao wanahisi kama si sawa kwao, kwa sababu kule kushauriana na wanachama na baadhi ya viongozi wa chama cha ODM, hayo ni maamuzi yake na wale wanachama ama wale viongozi ambayo hayawezi kumfaidi Mkenya ambaye ni mfuasi wa chama cha ODM moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kujiunga, baadhi ya Wakenya wanasema ukweli kwamba nilimsikia akizungumza mbunge wa Saboti Caleb Amisi akasema kwa kweli maamuzi ambayo baba anafanya, wanachama na viongozi katika chama cha ODM wapo tayari kuweza kuyasikiliza.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna maamuzi ambayo anafanya haipendezi watu wote ambao wapo kwenye chama cha ODM, hasa wafuasi, kwa sababu ni maamuzi ambayo hayamfaidi kila mmoja moja kwa moja.
Kiongozi ana wajibu wa kufanya uamuzi, na ule uamuzi atakaotoa, hata ikiwa atafanya ule uamuzi ambao Caleb Amisi angetaka baba afanye, haingewapendeza wanasiasa wengine katika chama cha ODM, haingewapendeza na Wakenya wengine. Uamuzi ambao anaufanya Rais William Ruto kama kiongozi wa taifa, na vile vile kumbuka yeye ni kiongozi wa kisiasa, pengine kama kiongozi wa chama cha UDA. Tumeona tu katika vyombo vya habari ya kwamba kuna fununu ya kuwa kuna kikundi ambacho kimeundwa kutoka chama cha ODM na chama cha UDA ili kuweza kutengeneza rasmi ule mkataba ambao pengine utamhakikishia Mheshimiwa Raila Odinga nafasi nzuri katika serikali na pengine kuhakikisha kwamba maslahi ya chama cha UDA na uongozi wa Rais William Ruto vile vile yamewekwa pazuri. Maamuzi yale pengine kwetu sisi kama wanasiasa hayatatufurahisha moja kwa moja, lakini kama kiongozi wa kisiasa, rais au Mheshimiwa Raila Odinga au Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa wakati fulani, hata anapofanya maamuzi ya kufanya kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sio viongozi wote wa eneo la Ukambani ambao wanafurahia. Kuna wengine ambao wataathirika kwa sababu watapoteza nafasi fulani kadha wa kadha. Vile vile katika mrengo wake Rigathi Gachagua kuna wale ambao watapoteza nafasi yao ili kuweza kuhakikisha ya kwamba jambo moja au lingine limeweza kutimia. Kwa hivyo sio wote watakaofurahia na uamuzi wowote wa kisiasa utakaochukuliwa, lakini kama kiongozi anayetoa mwelekeo ni lazima na sharti atoe mwelekeo. Ikiwa Mheshimiwa Caleb Amisi na wengine pengine akiwemo Mheshimiwa Edwin Sifuna hawataridhika kwa kiwango fulani na uamuzi ambao utatolewa na chama cha ODM kupitia kiongozi wake Raila Odinga, basi ikiwa hawatakuwa tayari kufuata yale maamuzi ya chama, ni wakati bora wao, kwa sababu siasa si za uadui, wakaweze kuchukua ule mkondo ambao pengine wanaona utawafaidi wao. Na nafikiri hiyo ndiyo itakayokuwa kauli yake Mheshimiwa Raila Odinga atakapotoa. Hatataka kumpoteza mtu, lakini ikiwa ni lazima ampoteze mtu au mfuasi wake kwa sababu ya kutekeleza maamuzi fulani, so be it.
Alisema akiwa kule Busia wakati wa kusherehekea miaka 20 ya chama cha ODM, akasema kwamba yeye baada ya kupata ama kutopata kiti cha mwenyekiti wa AUC, kwamba amerejea na ako tayari kutetea maslahi ya Wakenya.
Ndio kiti cha wenyekiti wa AUC. Ndio.
Lakini kile ambacho Wakenya wanaelewa ni kwamba hawezi ukaweza kuikosoa serikali wakati mwenyewe uko kwenye serikali. Itawezekana vipi?
Sote tunamjua Raila Odinga. Tunamjua Raila Odinga akiwa kama kiongozi wa upinzani, tunamjua Raila Odinga kama waziri mkuu katika serikali ambaye yeye ndiyo kiongozi wa baraza la mawaziri. Kwa hivyo nafikiri yeye si mgeni kwa sura au katika nyuso za wananchi wa Kenya. Je, alipokuwepo katika ile serikali ambayo alihudumu kama waziri mkuu takriban miaka 10 iliyopita, chini yake Mheshimiwa 15 iliyopita chini yake Mheshimiwa Mwai Kibaki. Je, kulikuwa na mabadiliko? Nafikiri tukianza kuangazia zile vijisanduku na kuweka sahihi, nafikiri tutaona ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga akiwa serikalini na akiwa nje ya serikali, kuikosoa serikali mahali kumetokea makosa, yeye huwa hajifichi. Yeye ni muwazi na usema peupe ya kwamba leo baraza la mawaziri limeidhinisha hili, lakini sisi kama mrengo wa ODM hatukubaliani nayo, na kwa hivyo tunawauliza wananchi msikubali. Alikuwepo waziri wa barabara na ujenzi wakati wa kampeni za chungwa na ndizi, Mheshimiwa Raila Odinga akasema wazi ya kwamba sisi katika mrengo wa LDP hatukubaliani na pendekezo ya katiba mpya iliyopendekezwa, kwa hivyo tutaipinga. Aliipinga kama waziri katika serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kwa hivyo sidhani ya kwamba mkataba wowote atakaotia na Mheshimiwa William Ruto utamzuia kupinga maovu yatakayokuwa yanatendeka serikalini. Lakini najua ya kwamba kulingana na uzito alionao na uzoefu, Pengine ule msukumo utailazimisha mrengo wa UDA na mrengo wa Mheshimiwa William Ruto kuweza kutekeleza majukumu ambayo pengine kwa sasa wana sita sita kuyatekeleza.
Naam, pengine tukimaliza kwa maneno machache kwa vile vipengee ambavyo tumeangazia leo kwenye hali ya taifa kwenye West TV Staftahi. Wewe unasema vipi?
Nilikuwa naangalia tu baadhi ya zile ahadi alizotoa Mheshimiwa Rais William Ruto wakati wa kampeni za uchaguzi, haswa zile zilizonakiliwa namo tarehe 5 kabla ya kuapishwa kwake kama rais wa jamhuri. Aliahidi ya kwamba atawaajiri walimu 116,000 ndani ya miaka miwili. Nafikiri mwaka wa pili umekamilika wa uongozi wake Mheshimiwa William Ruto. Inafaa tutathmini ikiwa kweli aliweza kuwaajiri walimu takriban 116,000. Ikiwa yale yaliweza kufanyika, basi nafikiri tunaweza kusahihisha na kusema moja ya ahadi zile iliweza kutimiwa. Jambo lingine ambalo kaahidi Mheshimiwa Rais wakati ule ni kwamba atahakikisha ya kwamba maslahi ya wafanyikazi wa sekta ya ulinzi imeweza kuzingatiwa. Je, imeweza kuzingatiwa? Tumekuwa na tashwishi na msukosuko ya kwamba kuna mambo, kuna ushuru ambao umewekwa kwa ajili ya wale walioko katika ile security agencies. Sijui kama Mheshimiwa Rais atakuwa ametimiza ahadi yake. Nafikiri sasa ni wakati wa kuweza kuanza kupiga msasa zile ahadi alizotoa na jinsi gani zinavyozidi kukamilika. Na nilivyosema tulipokuwa tunaanza ni kwamba wakati wa Mheshimiwa Rais kuzindua miradi mingine ikamilike, Mheshimiwa Rais afanye juhudi kuhakikisha miradi iliyozinduliwa na ile ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliacha kama haijakamilika imekamilika katika kipindi cha mwaka mmoja au miaka miwili ijayo, kwa sababu sisi kama Wakenya tumemgoja Rais William Ruto ili kuweza kumpa sahihi au kuweza kumkosoa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027 kutokana na yale ambayo yatakuwa yametendeka katika kuweza kuhakikisha ahadi zimeweza kukamilika.
Naam, shukran. Najua kwamba ndio njia mwafaka ambayo Wakenya wanafaa kuifuata, kuwa na subira na kuweza kuikabidhi serikali nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza miradi, na kama ulivyosema kwamba rais aweze kufunga chapter ya kuanzisha miradi mipya na kushughulikia miradi ambayo ipo mwanzo, changamoto ziweze kutatuliwa kwa njia ambayo inafaa ili Mkenya aweze kufaidi.
Ndio. Ndio. Ambayo ilishaanzishwa. Ndio, na Mheshimiwa Rais atakuwa eneo la Magharibi siku ya leo katika mazishi ya mwenda zake mbunge wa eneo bunge la Malava Mheshimiwa Moses Malulu Injendi. Jana tukamsikia aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Cleophas Malala akimuomba rais ya kwamba kwa sababu aliwapa tunuku zawadi wananchi au wakulima wa eneo la Mumias milioni 150, atakapokuja kule Kabras, kwa sababu kule kuna West Kenya na kampuni ya Butali, basi akaweze kutoa milioni 300. Lakini nafikiri Mheshimiwa Cleophas Malala alisahau ya kwamba rais aje katika ziara ya maendeleo kama ilivyokuwa kule Mumias, na kwamba anakuja katika ziara ya mazishi ya rafiki yake au ya mwanasiasa mwenzake Mheshimiwa Moses Malulu Injendi. Kwa hivyo wakati mwingine nafikiri sisi kama wanasiasa tusifurahie tu ile tunaita crowd na kuplay into the gallery, kwa sababu tunataka kupata sifa na cheche za na kuweza kuwekea wenzetu cheche za maneno, ila kuzingatia ile forum, kwa sababu ibada ya mazishi ni shughuli ambayo ni ya kifamilia, ambapo si nafasi mwafaka ya kupiga siasa. Kwa hivyo wanasiasa wakamuomboleze Mheshimiwa Malulu Injendi, ndio ni wanasiasa, lakini tupunguze siasa katika ibada za mazishi. Asante.
Naam, asante sana Bwana Julius kwa kufika kwenye awamu ya kwanza ya hali ya taifa kwenye West TV Staftahi. Na mtazamaji, kwa ajili ya muda ndakuwa namruhusu mgeni wangu tufunge mazungumzo naye ndani ya Jumanne. Tupatane tena siku ya Ijumaa panapo majaliwa, ili tuangazie mengi kwenye hali ya taifa. Japo usiende mbali, manake tuna kiongozi wa kidini anaingia kwenye awamu ya pili, tupate usemi wa viongozi wa kidini katika masuala ya taifa. Ila niseme asante kwa kuzidi kuitazama West TV. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu ni Bwana Julius Masinde, mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet.
Deposit and win in the Revision KCB promotion. Up for grabs ni ngata na ujaziwe tank na kuna grand prize.